Wake Monica Joshua Mwakasanga mzaliwa wa Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania, ndiye bondia wa kwanza mwanamke kwa Tanzania ambaye mpaka anashuka ulingoni mwaka 2012 kwa mara ya mwisho alicheza jumla ya mapambano 68 na kupoteza mapambano matano tu, huku mengine akipata ushindi au sare. Safari yake rasmi kwenye ngumi za kulipwa ilianza mwaka 2000 baada ya bondia mkongwe nchini Tanzania Omar Yazidu kutembelea kijijini kwao huko wilayani Kyela mkoani Mbeya na kumshawishi kuingia kwenye ngumi na baadaye akamwandalia pambano lake la kwanza na la pili ambayo yote aliibuka kuwa mshindi. Jamii licha ya kuona uwezo na kipaji alichonacho, lakini bado haikuacha kumnyooshea kidole kana kwamba anafanya jambo la ajabu na lisilostahili kulifanya kwa mwanamke. Wapo waliokwenda mbali zaidi na hata kwa kusema moja kwa moja wazazi wake huwa haiwezekani mtoto wa kike kucheza michezo ya wanaume. Lakini kwa upande wa baba yake haikuwa jambo la kushangaza kwa sababu alielewa fika wapi alipoupata ujasiri huu, kwani yeye mwenyewe alikuwa mwanamichezo, alikuwa golikipa na bondia kwa muda mrefu nchini Zambia kabla ya kurejea nyumbani kwao Kyela mkoani Mbeya. Mapenzi yake na michezo yalianza akiwa msichana mdogo. Alishiriki michezo mbalimbali hata ambayo kwa wakati huo ilionekana kama ni michezo ya kiume, lakini hakuona aibu wala woga. Alikuwa akicheza michezo mbalimbali, mfano kuruka sarakasi, mpira wa miguu, kuruka vihunzi na hata baadaye alianza kucheza karate na kujipatia umaarufu mkubwa, kwani alianza kuwafundisha na wasichana wengine. Jina lake kwenye mchezo wa ngumi liliendelea kuwa kubwa zaidi kushinda michezo ya kimataifa, hasa alipompiga mpinzani wake Naomi Wanjiku wa Kenya ambaye alikuwa tishio kwa wakati huo Afrika Mashariki katika pambano lililopigwa katika viwanja vya reli gerezani Kariakoo, Dar es Salaam. Na hii ni Wanawake Media, kimbilio la wanawake.